Alo, so kuna this video of a certain lady mwenye ni Gen Z kwanza.
Players are going ahead with also
So ni kwa matanga ya mamake. So maaunty zake wakaamuka, wakabonga bonga nini. Si unajua tu kwa matanga venye wasee ni masifa nini nini.
data fed to AI and analyzed by marketing.
This is for entertainment purposes only. So after huyu dem ameamka, aliamua kubonga reality. Huyu dem anasema amehangaika na huyo mamake for 5 years akiwa msick. Ni yeye tu na mokoro wake mwenye ni msick.
And switches from logic-based to does be more effective.
So kwa hii matanga maaunty zake wamekuja wanasema venye helping hand kiuzito nini nini.
Rational. You can imagine what other behaviors the world. Well, kidding when we said oh, moment every in it is and if it create
So dem ameamka akawapasha videadly sana na akawaambia reality one on one. So hiyo courage imeshangaza sana wasee wengi. Unaona the type of courage, na najua matanga ni place wasee wamezoea kuficha white, ati since huyu ni the deceased acha tufiche white.
and perhaps most question asked in is truth.
But inafikanga at some point kwa hii life, hiyo story inafaa ikufunze kwa hii life reality ni reality.
We in agreement on We live in a world where no always finds support or for the arguments and perspectives that we hold.
Na usikuwe na fear ya judgment after, ama usikuwe na fear ya how will I survive after then.
Round, hollow, for all three.
But reality ni reality.
Are you right, three center?
So venye amepasha hao maaunty zao hivyo direct direct direct, of which mambo ya family ni vitu ngumu sana kujua.
It doesn't matter. The internet and these ways of thinking are both the greatest and most logical and perfect can benefit hundreds of planet, all at the same time, depending on who you ask.
Juu kuunderstand mambo za family ni zingine ngori ngori. But according to that specific niche yenye tumeitoa, that specific context, ni ati huyu manzi alikuwa na struggle akitake care ya mzazi wake.
Truth becomes pertinent. How do we collectively as a buying truth together the question that we for Regarding the modern news and entertainment industry, we already know that the masses are continually to think, feel, and respond in certain ways, and with the insights offered in Social Dilemma, it's as though our social media is also encouraging us to begin behaving in how this technology appears to cause us to stop becoming individuals and become.
Unaona, na ni kama ashaitisha usaidizi from the aunties and the family nini nini, wakazua. So after huyu mokora amededi, so kwa hiyo matanga ndo wanarudi na masifa. Vitu kama hizo zi happen, but bado kuna venye ni ngumu kuunderstand na ni ngumu kupata the correct picture and the reality.
And this is where the issue the generation of technology. What's to stop the AI from changing the nature of your being based on what it advertises to you in any given day or at any level that it In the world today, as people have negative responses or events, this fuels more negativity around issues.
Sababu unapataga mtu, unaona, mtu kwanza ukizaliwa unakuwa wewe ni mtoto, si ndio? Then uko na mandugu zako. So mandugu zako ndo wanakuwa the people you love the most na wazazi wako.
Not to mention that news actively fuels more negative press stories that even though what's good for the world and always attention.
Then later on wewe pia utazaa watoto wako. So hao watoto wako ndo watakuja wakuwe the people you love the most.
Conspiracy.
So others ikuwe sasa ndugu zako na wazazi wako.
There is more and more evidence that shows that consciousness, that our focus and what we focus on dictate what kind of life we experience.
Unaona? So kwa hii story ni ngumu kuunderstand relationship ya mama ya huyu mtoi na ndugu zake na mama ya huyu mtoi na wazazi wake.
People with hope for the world are likely to create things, but people who focus on all the negative stuff in their life generally have more anxiety and become stuck in their own fear.
Lazima tu understand hizo vitu zote ndo tu judge. But based on that context tu ya kuambia mtu reality ya hapo hapo amefanya kitu ya maana sana.
The coronavirus pandemic was a great example of this, as we saw massive negative response people were afraid and generally being scared potentially, and those who just relaxed into said, "All right, They use this as an opportunity to create unique instead of prioritize.
Ameambia mtu reality venye yeye anadhani na venye yeye ameiona. So pia waseme reality zao na ni hivyo ndo vitu inafaa ziflow. Vitu hazifai ziflow based on zile vitu za kichini chini.
And they did.
So imagine ati huyo mgala angetulia, then baadaye later on aanze kusema kichini chini kando kando huko, unaona?
Sharing the parents massive influence in the direction that society goes. They could design their systems to create peace and prosperity in the world.
Unaona hiyo make sense. But ile yenye anaamka hapo anawapasha hapo immediately, kazi safi sana kwa huyo Gen Z lecturer.
Their core focus, which is preventing it. So why would they change their business model?
So nilikuwa nimewaambia hii generation inaitwa Gen Z si ile generation watafanyiwa vitu na wanyamaze.
Here's proof that we may be more evident by a personal quote from Mark Zuckerberg, the founder of Facebook, who actually said, "What's good for the world isn't necessarily what's
Wakifanyiwa vitu wanakataa, wanasema zii.